Hiyo barabara Sikize vizuri ndio niwaambie maneno.
Uongo! Uongo, uongo, uongo!
Hii
Uongo!
na nimetembelea hiyo barabara
Uongo, Nyakamba, uongo! Uongo!
mara nyingi.
Uongo!
William Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba makanisa makubwa hapa nchini Kenya ndio yamekuwa yakimpinga na yamekuwa yakihubiri kinyume na hii serikali yake. Na kwa hivyo William Samoei Ruto ameanza kutengeneza urafiki na makanisa ambayo ni madogo hapa nchini Kenya, makanisa ambayo bado hayajaendelea sana, makanisa bado ambayo yanaendelea kuinuka, kwa sababu anajua haya makanisa madogo ni makanisa ambayo yanahitaji usaidizi ukilinganisha na yale makanisa makubwa hapa nchini Kenya. Na hapo jana William Samoei Ruto alihudhuria ibada yake kule Taita Taveta County. Siku hizi haendi jijini Nairobi, siku hizi haendi kule Mlima Kenya, wala haendi kanisani kwenye miji mikuu. Huko anajua kabisa kuna uwezekano yeye kupokelewa vibaya, kuna uwezekano yeye kusikiza mahubiri ambayo yatamkwaza, kuna uwezekano yeye kusikiza mahubiri ambayo yatakuwa yanaikashfu serikali yake. Na hili kuepukana na haya mambo yote, William Samoei Ruto siku hizi inaonekana ameanza kuingia mashinani kutafuta yale makanisa madogo madogo, makanisa ambayo hayawezi yakakataa zile shilingi bilioni 5 ambazo amekuwa akipeana kanisani, alafu zinakataliwa, alafu zinarudishwa. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea, William Samoei Ruto sasa ameingia ground kwa yale makanisa madogo madogo. Jana alikuwa kule Taita Taveta County, na ukiangalia mandhari ya lile kanisa ambalo alikuwa amehudhuria ni kanisa tu la hadhi ya chini, sio kanisa kubwa, sio kanisa ambalo limejiendeleza. Na sasa anataka kurudi kanisani tena kuanza kusaidia haya makanisa madogo ili yainuke, yaendelee kumsifu, ndio aendelee kutengeneza jina lake ambalo sasa hivi sio nzuri pale kanisani. Kuna makanisa hawezi akadhubutu kuzuru sasa hivi. Akiwa kule Taita Taveta, William Samoei Ruto kuna mambo fulani ambayo aliyazungumzia, mambo ambayo yeye kama rais anaendelea kufanya juhudi ili yafanyike hapa nchini Kenya. Na ni mipango gani ambayo akonayo kwa wananchi wa Kenya kuanzia sasa na mwaka ujao wa 2025. William Samoei Ruto aliendelea kwa promise wananchi ya kwamba ataendelea kuwaajiri vijana wengi katika ule mradi wa affordable housing. Pia ataajiri walimu 20,000 hii Disemba, kama tu vile ambavyo alianza huu mwezi wa Disemba na kusema ya kwamba ataajiri walimu 20,000. Bado wananchi wanaendelea kusubiri kama hizi ahadi zake zitatimizika. William Samoei Ruto ameendelea kusisitiza ya kwamba hii mambo ya SHA na SHIF ama ambayo alibandika jina lingine na kuita Taifa Care inaendelea kufanya kazi, lakini ni mambo ambayo tayari wananchi wameona hayafanyi kazi kikamilifu vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Na ukilinganisha hii SHA na NHIF ya hapo awali, afadhali ile NHIF ambayo wananchi walikuwa wanaitumia kuliko hii SHA ama SHIF ambayo imeletwa sasa hivi na hii serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikia vile ambavyo William Samoei Ruto alizungumza jana akiwa kule Taita Taveta County na jinsi ambavyo alipokelewa pale kanisani. Ground iko the same kila mahali, mtazamaji wangu. Hakuna wananchi wa Nairobi, hakuna wananchi wa Kisumu ama wa Rift Valley ama wa kule Taita Taveta, wote ni wananchi, na yale mambo magumu ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya yanawafanyikia wananchi wote. Kwa hivyo hata wao wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo haiwafurahishi wananchi. Hebu tazama kwanza mtazamaji, lakini kabla sijakuwekea ujumbe, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe and ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Barabara zetu tumezipangia vizuri. Mpango yetu ya social health ama Taifa Care inasonga vizuri. Mpango yetu ya affordable housing imeshika kasi.
Mpango yetu ya masoko inaendelea vizuri. And I am confident we are going to transform our country. We are going to change Kenya. And we will ashame the devil. Mnanielewa? Niko na imani hii nchi tutaibadilisha. Mipango yote tuliyopanga tumeweka mbele ya Mungu. Mpango yetu ya kuzalisha chakula, tumeona bei ya vyakula imeanza kurudi chini. Mpango yetu ya kuhakikisha kwamba cost of living imeteremka chini, bei ya mafuta imeteremka chini. Hata leo kwa shilingi 4 bei ya mafuta imekuja chini. Mpango yetu ya kusambaza stima Kenya nzima inaendelea kwa kasi. Hapa Taveta kampuni 15 zinaendelea na hiyo kazi. Nia yangu vile nimesema ni kufikisha stima kwa manyumba ya Wakenya 700,000 by 2027. Mpango yetu ya kuzalisha ajira kwa vijana wetu inashika moto, inasonga mbele. Hata wiki hii vijana 300 wamepata ajira, wamepanda ndege kwenda ng'ambo. Hii wiki miezi miwili imepita, vijana 12,000 wamepanda ndege kufanya kazi ng'ambo. Vijana maelfu wanafanya kazi katika mipango yetu ya kujenga masoko, affordable housing, tukisonga mbele. Mwezi huu wa 12 tunaajiri walimu wengine 20,000. Hiyo kazi yote inaendelea, na mimi nataka niwaambie Wakenya, msikubali fitina na porojo na propaganda za watu ambao kwa chuki hawataki Kenya isonge mbele. Na mimi nataka niwaambie Kenya itafaulu. This country is going to be great. We are going to transform this nation. Injili ya shetani ati Kenya itarudi nyuma, ati Kenya itapotea, hiyo injili ya shetani haiwezi kufaulu. Sisi tunaomba Mungu jamani. So Kenya is going to go places. I sympathize with the naysayers. I sympathize with the negative people. Wale katika mipango yao, katika dhamira zao, wanataka nchi yetu ianguke. Nchi ya Kenya haiwezi kuanguka. Nchi ya Kenya itasonga mbele. Let us stop the spirit of negativity in our country. We cannot build this nation on falsehood, on fake news, on disinformation, on propaganda. You cannot hate your country so much to the extent that you want it to fail. I want to tell the people of Kenya, this country is going to succeed. And we will shame the agents and the prophets of doom. We are going to succeed as a nation. Tunaelewana jamani? Kenya hii itafaulu. So, asante sana Pastor Samora kwa kutunenea neno la Mungu in a very powerful way. Na mimi nakubaliana na wewe ya kwamba ile ndoto Mungu ameweka kati yetu ya taifa letu la Kenya haliwezi kudumishwa, haiwezi kuzimwa. Hiyo ndoto itafaulu na nchi yetu itafaulu.
Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba wananchi wamekuwa wakiinenea vibaya hii serikali ya William Samoei Ruto, na ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sio eti wananchi wako na ubaya wowote na William Samoei Ruto, sio eti wananchi wanamchukia William Samoei Ruto.
Ni yale mambo ambayo yanafanywa na hii serikali yake ndiyo yanafanya wananchi wazungumze vibaya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Na hakuna vile ambavyo wananchi wataacha kukashifu mambo mabaya ndani ya hii serikali ili kumfurahisha William Samoei Ruto. Kama kitu ni kibaya, wacha kiitwe kibaya. Wakenya hawezi wakanyamazia uongozi mbaya eti kwa sababu tunachafua jina la nchi. Hilo halitawezekana. Wananchi ni lazima watetee haki zao. Wananchi ni lazima wakosoe mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na unaona William Samoei Ruto ameanza kudefend akiwaomba Wakenya waache kuwa negative kuhusiana na serikali yake. Kwa sababu Wakenya wamekuwa wakikashifu sana hii serikali yake, lakini nimekwambia ni kutokana na yale mambo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Mambo ambayo wananchi wamekuwa wakipigania kila uchao yasimamishwe, lakini bado yanaendelea kushuhudiwa. Mambo kama ya abductions, mambo kama ya mauaji ya wanawake, mambo ya high taxation. William Samoei Ruto anasema ya kwamba ameteremsha gharama ya maisha. Kumbuka ya kwamba ni yeye aliipandisha. Alipoingia uongozini pale mwaka wa 2022, ni yeye aliipandisha mpaka ikakuwa juu. Na sasa inapopungua kidogo haimaanishi ya kwamba gharama ya maisha imepungua mpaka ifikie mahali Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha uchumi wa Kenya kabla hajastaafu. Bado William Samoei Ruto hajafikia kile kiwango cha maisha ambayo yaliachwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye anaendelea kuongeza tax, alafu anasema maisha yanaendelea kuenda chini. Gharama ya maisha inazidi kupanda juu na mshahara wa wananchi haupandi. So itakuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kuwaaminisha wananchi eti gharama ya maisha inazidi kushuka chini. Kwa mfano, kama bei ya mafuta ya petroli mwaka wa 2022 kabla William Samoei Ruto hajaingia uongozini ilikuwa shilingi 150 na sasa hivi ni shilingi 170, kwa sababu aliipandisha mpaka shilingi 220, sasa akaiteremsha mpaka shilingi 150. Anadhani ya kwamba eti ameteremsha bei ya mafuta. Bado mpaka ifikie mahali ambapo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha bei ya mafuta ikiwa. Na hata kama William Samoei Ruto ako na nia nzuri na kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi vizuri, ni lazima hiyo bei ya mafuta iteremke zaidi kuliko vile ambavyo William Samoei Ruto aliacha pale mwaka wa 2022. Lakini bila kufanya hivyo, hakuna vile ambavyo wananchi wataamini ya kwamba eti bei ya mafuta imeteremka, gharama ya maisha imeteremka. La sivyo, mtazamaji wangu, bado William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo alikuwa amewaahidi pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Cha msingi na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuarifiwa punde tunapozichapisha hizi habari za kisiasa.